Bwana, hapa ni KMC Complex na tumetoka kushuhudia mchezo ambao klabu ya Simba ameondoka na ushindi mkubwa wa magoli takribani 6 dhidi ya Kilimanjaro, timu kutoka mkoa wa Kilimanjaro pale katika wilaya ya Moshi Town mjini kabisa, ambako logo yao inasomeka Kilimanjaro Wanderers Sports Club, na aliye mbele yangu ni Salah, sio yule wa Liverpool, nimeambiwa ni Salah wa Kilimanjaro Wanderers. Anakwenda kuniambia kama ni kweli ama sio kweli na nini ambacho kipo kwenye akili yake. Bwana, kweli wewe ndo Salah?
For sure mimi ndo Salah ambaye ni Kilimanjaro nzima najulikana ni kuhusu swala la mkoa wa Kilimanjaro. Ukija kuniulizia winga Salah huwezi nikosa popote pale, hasa kwa viongozi wa KFA.
Jina lako la NIDA ni nani?
Jina langu la NIDA naitwa Faraji Rashid.
Kwa nini umeitwa Salah unafikiri?
Nakumbuka nilikuwa mdogo ndo jina ambalo walipenda kuniita kwa sababu ni mwendo unaocheza na spidi. Nikicheza na vijana wenzangu naweza nika maintain game, nikaonyesha mbio, nikaondoka mbele ya mabeki. Kwa hiyo ndo maana jina ambalo nikaweza kulipewa na wanangu wa kitaa na makocha wakalichukua kama lilivyo.
Nataka uniambie mchezo wa leo mmepoteza kwa goli 6-0, lakini mechi yako wewe hujapoteza. Kwa kiwango chako ulichocheza hapa, watu wengi wamevutiwa na uwezo wako. Nataka uniambie kucheza na Simba ina maana gani kwenye karia yako?
Yaani kucheza na Simba ni kwanza, cha kwanza nimefurahi, namshukuru Mungu kwa sababu ukicheki umri wangu na performance yangu inayoonyesha ni yote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sio mimi mwenyewe. Na nimefanya mazoezi na nafurahi sana kucheza na Simba na ni opportunity kubwa kwenye maisha yangu. Na nawahusia vijana wengine wasikate tamaa, mpira ndio huo huo, Mungu anapanga, subira ndio kila kitu katika maisha.
Nini kitabadilika baada ya dakika 90 za leo dhidi ya Simba kwenye maisha yako ya mpira? Kitu gani kitakwenda kubadilika ama ni somo gani umejifunza baada ya dakika hizi 90 dhidi ya mnyama Simba?
Kitu kikubwa sana ambacho kitabadilika kwenye maisha yangu ni maisha ambayo ya kimaskini ambayo tunaishi si vijana wa chini ambao tunacheza mpira. Kwa hiyo nitafurahi sana kama ambapo nitapata opportunity ya kujiunga katika klabu ambayo ina uwezo wa kukaa kambini kucheza mpira wa professional, kucheza mpira mzuri, ndio ninachotaka kuendeleza kipaji changu, nipate ma scholarship ya kunisaidia kunipeleka nje nikacheze mpira. Ndio hicho kitu ambacho mimi nataka kwenye maisha yangu. Na namuomba Mungu sana.
Mechi ya leo ni mchezaji gani wa klabu ya Simba ama ni wachezaji gani wa klabu ya Simba umefurahia kucheza nao?
So, kwanza ni Noma.
Kwa nini?
Kwa sababu ni mchezaji ambaye alikuwa kwenye kichwa changu toka anakuja. Nikasema nikicheza upande wake, nitajaribu ufiti wake, nitajaribu consistency yake ya kucheza na nitajaribu jinsi ya kufanya lolote tu nijaribu kuzama naye, kucheza mpira mbele yake.
Na umeona ulichojaribu umekiona ni daraja la mbali kwako amekuacha ama nini ambacho umekiona kwa Nouma?
Noma ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji ambaye mwenye experience, amecheza vilabu vingi. Kwa mimi hapa bado, lakini nimejifunza kitu kikubwa sana. Ukicheza na professional player kama ligi kuu lazima uwe na mazoezi na work hard lazima uwe nayo, kwa sababu ukiwa na mazoezi madogo ni lazima utaonyesha poor performance katika mechi.
Mchezaji mwingine kwa leo wa Simba ambaye umejifunza au umefurahia kuwa naye uwanjani?
Mchezaji mwingine ni Balua, Edwin Balua.
Kwa nini?
Kwa sababu nafurahi jinsi anavyocheza. Nikimwangalia Simba pale vile nasema da, winga ni nzuri na mimi natamani siku moja nifikie kama yeye anavyocheza. Na zaidi ya Balua ili niweze kufika mbali.
Umewataja wachezaji wawili wa klabu ya Simba ambao wote wanatumia mguu wa kushoto. Wewe unatumia mguu wa kushoto?
Hapana, mguu wa kulia.
Kwa nini umechagua wachezaji wawili ambao wa Simba wanatumia mguu wa kushoto? Labda kuna upekee kwenye mguu wa kushoto?
Kwa kweli mguu wa kushoto ni talented, yani ukibarikiwa mguu unabidi utumie. Kiukweli ukiangalia wachezaji wengi ambao wanafanya maajabu duniani, ukiangalia mguu wa kushoto, wa kulia tu kwa wachache.
Ugumu wa mechi ya leo uwanjani ndo unaweza kuulinganisha na mechi yote kwenye maisha yako, ama hii ni level ambayo hujawahi kukutana nayo kwenye maisha yako ya mpira?
Kiukweli ni level ambayo sijakutana nayo katika maisha yangu ya mpira, kwa sababu nimecheza dakika 90 ambazo nimeona kweli muda wote nitakuwa ndani unakimbia, sio tena kama tushazoea ligi ya mkoa kule kwetu tunacheza mpira tunakuwa labda tuna relax, lakini kiukweli ligi kama hizi ni lazima inahitajika mazoezi makubwa sana ili kuweza kufiti katika mechi kama hizi.
Simba inakwenda kwenye hatua ya robo finali shirikisho barani Afrika. Kwa test uliocheza nao leo, unaona Simba wanakwenda kufanya vizuri mashindano ya Afrika?
Kiukweli wanaenda kufanya vizuri ninavyoona, na wana wachezaji wamejiandikisha kwa ajili ya mechi za klabu Afrika. Kiukweli wanaenda kufanya vizuri.
Unaona robo, nusu finali, robo finali, finali, kombe la kuja?
Wakijikaza mpaka finali wanabeba Simba.
Nataka sasa uniambie, jana mlikuwepo kati Yanga anacheza hapa, mlikuwa mmekaa kwenye jukwaa pale kabla mjaingia kufanya warm up jioni. Uliwaona Yanga wakifanya mauaji yao jana? Wakati unaitazama Yanga, nini ulikiona kwenye kikosi cha Yanga ambacho haujakiona kwenye mechi ya dhidi ya Simba?
Kiukweli mechi ya Yanga kiukweli jana kwanza cha kwanza nimefurahi sana kuwaona Yanga kwa sababu ni timu ambayo naifeel. Nikiangalia hivi yani kwanza jana nilipofika nikaona Yanga wanavyocheza. Kiukweli Yanga kwa kitu ambacho wanacho wamewazidi Simba. Kiukweli nimeangalia jana wako wepesi sana kwenye masuala ya kucheza kwenye boxing, hizi box to box hapa golini wako vizuri sana kuliko ni Simba wanavyocheza.
Na ni wachezaji gani ambao uliona Yanga jana na uka enjoy ukasema wow, walikuvutia sana?
Aliyenivutia Max Nzengeli kwa sababu napenda sana anavyocheza Max mpya Nzengeli.
Kwa zile dakika chache alizoingia kipindi cha pili ulienjoy?
Yes, nimeenjoy sana. Yaani mpira anaocheza nimefurahi na natamani sana kwa kama yeye pia.
Na ni mchezaji gani ukiacha Max Nzengeli ambaye anakuvutia kwenye kikosi cha Yanga?
Aziz Ki.
Kwa nini?
Kwa sababu ni mchezaji ambaye nilikuwa natamani kumuona live kwa sababu nilikuwa Kilimanjaro huko namuona kwenye TV anavyobenchi pale anavyoongea. Kwa hiyo jana nilifurahi nilipomkuta benchi kwa sababu tuliingia kipindi cha pili. Na hisi nikaona alipokaa benchi pale nikafurahi sana. Nilitamani picha naye lakini ndio hivyo aliwahi kwenye gari.
Leo umepata picha na mchezaji wa Simba?
Yes, nimepata picha na Muma huyo huyo mtaja, Balua, Fernandez, wote nimefurahi katika mechi ya leo.
Jezi umechukua?
Jezi kikweli wao wana management yao, sijajua kama wanaweza wakatoa jezi lakini kiukweli nahisi ni ngumu.
Kwa nini tunaonaga wachezaji wanawapa jezi wa mashabiki? Kwa nini umeogopa kuchukua jezi ya mchezaji yoyote ambaye ibaki kama alama ya ukumbusho kwamba mwaka 2025 niliuanza na nikapata mchezo mkubwa dhidi ya Simba na nikachukua jezi? Hofu yako imekuwa nini?
Hofu yangu yani kuchukua jezi kwa mchezaji mkubwa ilikuwa ni kazi, kwa sababu nikiwaangalia na jinsi ambavyo naambiwaga jezi hizo kamuomba akwambia hii bado msimu wa ligi, kwa sababu tulikuwa tuna timu ya Premier League ya polisi na hii ilikuwa ukiomba jezi unaambiwa kwa sababu ni timu kubwa. Niliogopa pia kumfuata hata mchezaji kumwambia jezi, kwa sababu naona kama anaweza akanipa changamoto kuniambia labda ligi bado haijaisha.
Simba Yanga, wewe ni unavutiwa na klabu gani binafsi kama mwanadamu sasa?
Mimi kwa kweli Simba.
Wewe ni Simba. Kwa Simba akija kukuambia watu tunakuhitaji uende Simba B, utakuwa tayari?
Niko tayari. Kiukweli yani niko tayari kwa sababu mimi ni mnyama.
Wewe ni mnyama. Nataka uniambie nini sasa ambacho kwenye maisha yako ya mpira, nini ambacho kipo kuanzia mwaka 2025 Januari ndo hii tunaifunga, si mmepata nafasi kucheza na klabu ya Simba, jana umeona Yanga, nini matarajio yako mwaka huu?
Matarajio yangu makubwa kiukweli, cha kwanza ni mwaka 2025 sababu nimecheza mpira muda mrefu na mpira unakatisha tamaa. Mpira kiukweli unakatisha tamaa kwa sisi ambao tunatokea nyumbani kuja hivi, familia zetu ambazo hazijiwezi, sometimes ujala umekula, ndio hivyo maisha yetu.
Kwa nini?
Kwa hiyo yani 2025 nimepanga vitu vikubwa sana. Yaani kama opportunity niliyopata na Simba, nimesema nitajaribu kufanya chochote niweze kupata kitu ambacho kitaweza kunisogeza mbele na mimi nikae sehemu moja na mimi nitulie sasa niweze kumanagementiwa na makocha, managers, kitu kama hicho. Natamani sana 2025 niweze kupata timu, niweze kuondoka katika maisha ya chini.
Umejaribu kuchukua namba ya mawasiliano yote kutoka kwa viongozi wa Simba au wachezaji wa Simba?
Waliongea na walisema wanamuulizia kiongozi na kuna wengine wamechukua namba yangu. Sasa sijajua kama wanaweza wakanipigia. Kiukweli nasubiria tu hilo. Mwenyezi Mungu ndo anayejua kesho yangu.
Bwana, asante sana kwa mazungumzo. Unasoma?
I think nimemaliza.
Maliza eh? Okay. Mungu akubariki sana kwenye maisha yako ya soka, na wewe ni mchezaji mkubwa sana wa baadaye ambaye taifa hili linakuja kukutegemea.
Inshallah, inshallah. Inshallah, inshallah.
Asante sana Salah.